Habari,
Nzuri.
mi naitwa Emmanuel Mwashumbe, mwenzangu anaitwa Sugar Boy. Unaitwa nani?
Naitwa Metri
Metrin kutoka upande gani?
kutoka Kitale.
Habari ya Kitale, Metrin.
Nzuri.
Sasa naona umetutumia SMS kwamba uko na kesi ungelipenda tuishughulikie, Metrin.
Yes. Yes.
Kesi yako ni gani, my dear?
Nimekaa kwa ndoa miaka 3.
Ah, good. Umekaa kwa ndoa miaka 3, eh?
Yes, niko na watoto wawili.
Uko na watoto wawili.
Yes.
That is nice. Eh?
Sasa mwanaume mwenye niko na yeye anakuja kwa nyumba saa 8.
Bwanako ni mwanaume ama ni bwanako ama ni vipi?
Ni bwanangu.
Oh, bwanako. Basi mwite bwanako.
Yes.
So sema bwanako
Akikuja anakuja saa 8 ya usiku kwa nyumba.
huwa anakuja saa 8, manake kazi ni nyingi, anafanya night shift nini?
Hapana.
Okay.
Hata wakati mwingine waendi job.
Ehe.
Sasa anatoka anaenda kutembea na beshte yake.
Oh, beshte yake mvulana.
Mvulana.
Ai, kwani hapo kuna shida gani akienda kutembea na beshte yake? What's the problem there?
Sasa huwa akikuja saa 9 usiku ama saa 8 anakuja kama amelewa.
Ehe.
Kama amelewa hivyo ukimuuliza ananipiga.
Anakupigia nini sasa mami?
Sasa juu mi huwa ananiambia nimemkalia.
Wewe umemkalia. Wewe mbona anafikiria kwamba umemkalia? Ni ukweli umemkalia?
Hapana, yani kumuuliza saa hii usiku umetoka wapi?
Oh, hiyo ni kumkalia kulingana na yeye.
Yes.
Kwani kila siku anachelewa ama ni mara moja moja?
Ni kila wakati.
Monday to Sunday anakuja saa 8 usiku.
Yes.
Ai! Saa 8 usiku na siku na curfew, kwani kwenu hakuna curfew?
Huku hakuna curfew.
Oh, ni wapi huko?
Kitale side za Soi.
Kwa hivyo mna operate vile mnavyotaka huko.
Yes.
Kwa hivyo baa ziko open time yoyote.
Yes.
Eh?
Yes.
Kitale side za?
Soi.
Hakuna polisi huko?
Huku hata hakuna curfew.
No, nauliza hakuna polisi?
Hakuna polisi huko.
Kabisa?
Hakuna kabisa, hata sioni mambo ya curfew.
Kwa hivyo huko ni free vile mnavyotaka, mnafanya vile mnavyotaka, yani time yoyote.
Wanajitawala wenyewe.
Yes.
Kwa hivyo unataka kuniambia, kwa hivyo nikikuja leo Soi hapo shopping center saa 5 saa 6 usiku nitakuta tu watu wako shopping center wako kwa baa wanakunywa. Really?
Mpaka asubuhi.
Kafyu ni nyinyi watu wa Nairobi.
Kitale Soi.
Yes.
Allah.
Bro, tukimaliza twende zetu sherehe weekend huko.
Wacha tuende sherehe basi Soi. Sasa ukimuuliza kwa nini anakupiga huwa anasema kwa sababu gani anapenda kukupiga?
Yes. Kuna wakati au aniambia tu mimi nimemkalia.
Ama unashuku kitu gani?
Anashuku wao wanaenda mwanaume juu. Kuna wakati wa best yake alimpigia saa 7 usiku akamwambia kuna fomu ya dem.
Ehe. Kuna fomu ya dem.
Dem. Sasa akamtafutia fomu. Sasa venye aliona nimeamka sasa akaogopa.
Kwa hivyo wewe unamshuku kwamba kuna vile anatudemdemu hapo Soi hapo.
Hata kuna wakati alinipiga nikaenda.
Ehe.
Kuna demu akamleta akakaa hapa around siku 3.
Wiki 3 hapo nyumbani kwako.
Yes.
Huyu bwanako hufanya nini? Onekana na pesa nyingi sana huyu bwanako huyu.
Hapana, anafanya tu kazi ya mjengo.
Mjengo.
Yes.
Wataka tumpigie simu tumuongeleshe?
Yes.
Anaitwa nani?
Brian.
Anaitwa Brian. Ai Brian.
Yes.
Oh, oh, oh.
Oh, the name betrays it all.
Oh, yo, yo, yo. Brayo, acha nimpigie. Brayo sasa kwa yuko wapi?
Tumpigie.
Ako sahi ako job.
No, umeniambia unaitwa nani? Job yake ni wapi sasa?
Alienda nini? Kapseret.
Brian, na wewe unaitwa?
Metri.
Metrin.
Yes.
Metrin. Metrin.
Yes.
Huyu jamaa hachukui simu.
Maybe ako busy.
Maybe yuko busy.
Yes.
Lakini kile kitu nitakwambia, don't allow yourself to be a drum.
Yes. Yes.
Usikubali wewe sasa wewe ndio kama ngoma unapigwa tu kila saa. Hii nadhani ni issue ambayo inafaa imalizike, by the way.
Na hii ni issue ambayo ikiendelea hivyo, I think it's high time you need to report your husband kwa wazazi wake.
Mm. Mm.
Manake it's not fair, nakupigia nini? Na maswala yake, maswala anashughulika kama bwana,
Hata kuna anashughulika.
watoto wako sawa, wewe mwenyewe pia unashughulikiwa vizuri,
Eh. Anashughulikiwa vizuri.
haulalamiki upande huo.
Eh.
Kwa upande wa mavazi,
Ako sawa.
mafuta,
Ako sawa.
zaklama kobla ha,
Pia ako sawa.
kwa mpigo tena zaidi.
Eh.
Basi kama yuko sawa, onekana tu tatizo lake ni moja tu, tatizo la kupigana.
Mm. Mm.
So kama yuko na tatizo la kupigana,
Yes.
akikuja mtime kama yuko soba, mwambie wacha tuongee baba nani bana.
Mm. Sawa.
Hii kumenipiga umenipiga sana bwana.
Mm.
Hii acha ishe mambo ya kupigana.
Mm.
Uongee naye kiutu uzima. Asiposikia nadhani kuna wazee, you need to report your husband kwa wazee bwana.
Lakini jana aliniambia amebadilika. Sasa sijui kama amebadilika really.
Basi wacha tufanye hivi, kama amebadilika, wacha tumpatie mwezi mmoja tuone ata behave namna gani.
Mm. Mm.
Probation 1 month.
Wacha tumpe 1 month probation, sawa sawa.
Kama
Sawa.
And then
hajabadilika koti kwazi.
Sawa.
after 1 month kama hajabadilika, you come report it back again.
Mm. Sawa.
Sawa sawa.
Sawa.
Tuko mbele pamoja.
Sawa pia na.
All the best Metrin and take care.
Tu you too.
Inaitwa KesiMashinani, si ndio? Wacha tumpatie 1 month ya probation.
1 month
Maana lazima upatie mtu 1 month probation to monitor tuone ni ukweli amebadilika ama kuna kwenda namna gani.
Si ndio?
Si ndio?
Ushamkata Metrin, eh?
Kwa
Maana mimi nina kesi na yeye ya historia ya curfew pia. Nataka nimpeleke tukashtaki. Maana haiwezi kwamba Kenya kwengine tunateseka huku tunafinywa kabisa, saa 3 tunapelekwa mbio, alafu sehemu nyingine Kenya wanapiga burudani.
Shida si Metrin. Shida si Metrin.
Yeye kama shahidi.
Shida si Metrin.
Tumchukue kama shahidi.
Yeye at least ameripoti. Mimi niko na shida na wale watu wamepatiwa jukumu la kuhakikisha kwamba curfew it is working in this country.
Si ndio?
So they are not doing their job.
Watu wa Soi tafadhali, hamtatutia wivu. We cannot live with jealousy. Kama ni curfew kote.
Soi, soye kwa mpigo.